Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Na hii ndio ile time ya kuzipata story zote ambazo zimehappen kwenye entertainment. Na moja kati ya story ambayo nisingependa ikupite kwenye upande wa entertainment leo, ninaye star kutoka kwenye kiwanda cha filamu Tanzania, Johari. Ana mengi sana ya kushare na sisi leo. So kama umemiss pia star huyu kwenye filamu, leo ana majibu yote.
Kiukweli nimekuwa kimya, lakini sikuwa kwamba nimetoka kwenye game moja kwa moja, ila nilikuwa niko nyuma ya kamera kwa sababu mimi ni producer. Lakini napenda kukwambia kwamba hivi karibuni kuna filamu itatoka. Yani sitaki kulitaja jina kwa sababu itakuwa ni surprise, itatoka. Na pia nilikaa kimya ili kujipanga vizuri upya, kwa sababu kila siku mtu ameshazoea Johari ni hivi, Johari vile. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa kwanza upishane kidogo, mashabiki waweze kunimisi, nikirudi nirudi vizuri zaidi.
Kama utakumbuka wiki iliyopita kuna stories zilikuwa zikitrend sana kuhusiana na marehemu Steven Kanumba. Kuna mchungaji kule Mwanza amehubiri kuhusu kuongea na Steve, na pia video zilimuonyesha mama mzazi wa Steven Kanumba akuonekana kwenye kanisa hilo. Hapa tunaye Johari ana kitu gani cha kusema kuhusiana na mchungaji huyo?
Kwa kweli kiukweli hiyo issue mimi mwenyewe binafsi inanisikitisha kwa sababu kila mtu yani tunakuwa kama tunapingana na Mungu. Kwa sababu Mungu ndo anapanga kifo chako. Hata kama utateleza ukaanguka au hata kama ukanywa sumu, hata kama ukafanyaje, ina maana Mungu amepanga wewe kifo chako utakufa hivi. Kwa hiyo itakapotokea kitu kwamba Mungu amepanga afu tukaanza kumpinga Mungu, mimi kwa kweli kwa hicho kitu na yani kinaniumiza kwanza. Afu cha pili, kila mtu ana imani yake kidini. Mimi kiupande wangu na imani Kanumba alikufa na siku yake Mungu alimchukua. Umeona? Kwa hiyo ina maana ikitokea mtu akarudi na sasa hivi ishafika miaka 5, wewe unafikiri italeta picha gani? Au sisi tutasikiaje yani? Kwa hiyo yani mimi kiukweli hiyo swala napingana nalo sana kwa sababu naona kwamba haina mantiki. Yani tunakuwa tunapingana na Mungu.
Huyo alikuwa ni Johari, msanii kutoka kwenye Bongo Movie. So kama una comment yoyote kuhusiana na kila alichozungumza, unaweza ukatupia comment yako hapo chini. Kwa story kali na updates kama hizi, usisahau kutembelea social networks zetu ili kuweza kupata story zote ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Na pia usisahau kutembelea kwenye Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV, na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, na usisahau pia website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.